Historia fupi ya marehemu Mwalimu Leticia Chaulaya Ndanga. Kuzaliwa. Marehemu mama Mwalimu Leticia Chaulaya Ndanga alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 6 1948 katika kijiji cha Igunga, kata ya Maboga, wilaya ya Iringa vijijini, mkoa wa Iringa. Marehemu Leticia Chaulaya alikuwa mtoto wa tatu kati ya watoto wanane. Wazazi. Baba yake aliitwa Mzee Joakim Chaulaya Bangi na mama yake Bibi Kalota Msombe. Wazazi wake wote walishafariki. Kubatizwa. Marehemu mama Mwalimu Leticia Chaulaya alibatizwa tarehe 2 mwezi wa 4 1955 katika parokia ya Ifunda. Alipata komunyo ya kwanza na kipaimara tarehe 2 mwezi wa 4 mwaka 1958. Ndoa. Marehemu mama Mwalimu Leticia alifunga ndoa na baba Pasco Ndanga tarehe 11 mwezi wa 10 1967. Watoto. Marehemu mama Mwalimu Leticia Chaulaya alipata zawadi ya watoto 6, wawili wa kiume na wanne wa kike. Nao ni wafuatao: Alice Ndanga ambaye ni marehemu, mtoto wa kwanza; Jeni Ndanga mtoto wa pili; Ines Ndanga mtoto wa tatu; Nehemia Veronica Ndanga mtoto wa nne lakini marehemu; Kayo Ndanga mtoto wa tano na Eva Ndanga mtoto wa sita. Marehemu mama ameacha watoto walio hai wanne, wawili wa kiume na wawili wa kike. Pia ameacha wajukuu 12. Elimu. Marehemu mama Mwalimu Leticia alipata elimu kama ifuatavyo. Alisoma shule ya msingi Masumbo darasa la kwanza hadi la nne kuanzia mwaka 1957 hadi 1960 huko Iringa. Akasoma Tosamaganga Middle School darasa la tano hadi la nane kuanzia mwaka 1961 hadi 1964. Alisoma chuo cha ualimu Tosamaganga mwaka 1965 hadi 1966. Alipata mafunzo ya Sanskim Marangu TTC 1978 hadi 1979. Alipata mafunzo ya hisabati na Kiingereza Matogolo TTC mwaka 1995. Alipata mafunzo ya moduli katika chuo cha Kleruu cha ualimu Kleruu kuanzia mwaka 2002 hadi 2004. Kazi. Marehemu mama Mwalimu Leticia alianza kazi ya ualimu mwaka 1967 katika shule ya msingi Ukumbi iliyopo Dabaga. Mwaka 1968 hadi 1978 alifundisha shule ya msingi Turiani Darajani na baadaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule ya msingi Tandale. Mwaka 1979 hadi 1983 alifundisha shule ya msingi Ihefu iliyopo Mafinga Sauhili kama mwalimu bobezi wa masomo ya Sanskim. Mwaka 1983 hadi 1997 alifundisha shule ya msingi Kinyanambo iliyopo Mafinga na baadaye alikuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo. Mwaka 1998 hadi 2008 alihama akafundisha shule ya msingi Chemchem iliyopo Iringa mjini. Pia alikuwa mwalimu mkuu msaidizi katika shule hiyo kuanzia mwaka 1999 hadi 2001. Mwalimu Mama Leticia alistaafu kazi ya ualimu mwaka 2008. Uongozi kikanisa. Mwaka 1980 hadi 1983 alikuwa katibu halmashauri ya walei kigango cha Ihefu kilichopo Sauhili, Mafinga. 1983 hadi 1986 alikuwa mweka hazina wa halmashauri ya walei parokia Mafinga. Aliwahi pia kuwa katibu wa WATA kigango cha Mafinga. Na alipohamia mjini Iringa alikuwa katibu jumuiya ya Mtakatifu Agustino, na baadaye ilipogawanywa aliendelea na ukatibu katika jumuiya ya Mtakatifu Petro Mtume kuanzia mwaka 2001 hadi 2016. Pia alikuwa mwanakikundi cha Sala Karismati Katoliki katika parokia ya Konsolata Mshindo. Uongozi kijamii na kisiasa. Aliwahi kuwa mwenyekiti wa CCM mtaa wa Ndugumbi Da. Aliwahi kuwa mjumbe wa kamati ya CCM kata ya Mivinjeni Iringa mjini. Aliwahi kuwa mjumbe kamati ya TASAF ya mtaa wa Kijiweni Iringa. Pia aliwahi kuwa mwanachama katika vikundi mbalimbali vya kijamii. Ugonjwa. Marehemu Mama Mwalimu Leticia alikuwa anasumbuliwa na shinikizo la damu, presha ya kupanda kwa muda mrefu kuanzia mwaka 1999. Mnamo tarehe 30 mwezi wa 9 2016 mama alipata ugonjwa wa kupooza, yani stroke, akiwa hapa Dodoma, na alitibiwa katika hospitali ya mkoa wa Dodoma na kupata nafuu, huku akiendelea na matibabu na uangalizi wa afya yake kila mwezi katika hospitali hiyo, na baadaye akawa anapata huduma hizo katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Mwezi Januari 2024 mama alipata shida tena ya stroke, alitibiwa katika hospitali ya Benjamin Mkapa na kufanyia vipimo zaidi na kugundulika pia akiwa na tatizo la moyo. Alipata matibabu na akaruhusiwa kurudi nyumbani. Julai 2024 marehemu alianguka akiwa pale nyumbani na alipofanyiwa vipimo ilionekana amevunjika sehemu ya nyonga. Aliendelea kupata matibabu katika hospitali ya Benjamin Mkapa na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Mauti. Mnamo tarehe 3 mwezi wa 9 2024 hali ya mama Mwalimu Leticia ilibadilika na kupata shida ya kupumua na kupoteza fahamu. Alipelekwa hospitali ya Benjamin Mkapa ambapo alifanyiwa vipimo na kulazwa ili kuanza matibabu, lakini ilipofika saa 7 usiku wa kuamkia tarehe 4 mwezi wa 9 2024 Mama Leticia alitwaliwa na Bwana. Marehemu Mama Leticia Chaulaya amemwacha mume wake baba yetu Mzee Pasco Ndanga, watoto 4 na wajukuu 12. Tunawaalika wote tuendelee kumwombea baba yetu mpendwa katika kipindi hiki cha kutenganishwa na mpendwa wake ili apokee kwa imani kuu. Shukrani. Familia, tunamshukuru sana Mungu kwa zawadi ya maisha ya mama yetu mpendwa. Tunawashukuru watumishi wa Mungu, mapadri walifika nyumbani na hospitali kumpa huduma ya kiroho pamoja na sala zao. Tunawashukuru sana madaktari na wauguzi wa hospitali ya mkoa wa Iringa, Dodoma, kwa namna ya pekee hospitali ya Benjamin Mkapa kwa kumhudumia mama yetu kwa upendo mkubwa. Tunawashukuru wafanyakazi wa hospitali ya Benjamin Mkapa, ofisi ya Rais TAMISEMI, wafanyakazi Chuo Kikuu cha Dodoma, halmashauri ya Singida, vikundi mbalimbali, majirani, ndugu, jamaa na marafiki mliotusaidia kumuuguza mama na hatimaye kutukimbilia baada ya msiba kutokea. Tunasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tunamshukuru sana mama yetu Mwalimu Leticia kwa kutulea katika misingi mizuri ya sala na kumtumikia Mungu. Upendo wake ulikuwa mkubwa sana kwetu, utani na ucheshi wake. Pia alikuwa mshauri wetu Katika changamoto mbalimbali za maisha na kututia moyo. Tunaendelea kumwombea pumziko la amani. Raha ya milele umpe e Bwana. Marehemu Mama Mwalimu Leticia apumzike kwa amani. Tumsifu Yesu Kristo.